Karibu sana mtazamaji, hii ni recap ya episode namba 2 pamoja na episode namba 3 ya sinema inaitwa The Witch's Diner, mgahawa ambao menu yake inatimiza hitaji lako lolote lile ambalo kuna wasema gharama yake si fedha, ni kitu cha thamani kabisa mwilini mwako. Basi wanilisha Jin amekutana na Witch ambaye amemwahidi kwamba atatimiza hitaji lake kwa chakula na kweli akakitumia. Mwishowe mama wa watu akakata moto. Sasa ndo tuanzie hapo sasa. Jin kaamka zake asubuhi, anaenda kwenye mahangaiko yake kama kawaida, anapita kwenye mgahawa yule maza, anashangaa tu amejazana pale. Anauliza, jamani, nini ambacho kinaendelea hapa? Wanaambia aisee, mwanamama amekata moto sababu ya mshtuko wa moyo tu, mpaka wanajiambia kama maskini angejua kwamba anajifia leo hata asingetafutaga hela kwa bidii kiasi hiki. Lakini mwanamama anajua vizuri kilichotokea kwamba ni yeye aliwish jana. Anafika pale mgahawa kweli, anakuta sahani bado ina mlo aliyokula akiwish yule mama aweze kupata revenge. Upande mwingine ni kwa dry cleaner, kachalika moja kamefika pale, kanarudisha suti aliyoazima kwa huyo mzee. Huwa anazima hizi suti kwa ajili ya kwenda kuombea kazi, lakini hata kazi zenyewe huwa haishi kupata. Sasa karudisha mzigo, mzee anambia nakudai won 10. Kijana kaitoa huku ana sita sita sana. Mzee anaambia unasita nini wewe jenzi?
하루 이틀 거래야?
Kwani hii ndo mara ya kwanza tunafanya hivi? Kumbe issue hata sio hiyo. Sema jamaa, hiyo ndo hela kidogo aliyobakiwa nayo. Hujui ndo namna gani maisha yamemchapa huyu jamaa. Ametoka nje ana mawazo kibao kichwani mwake. Anarudi anapokaa akaona watu wanapita akajibana. Mmoja alikuwa ni mwenye nyumba. Anaambia yule jamaa, aisee, hivi umemwona huyu wa chumba namba 404? Anasema ah, hapana, aisee, mimi sijamuona. Wallahi na pia nikimuona huyu leo lazima nife naye. Akaamua kutoka ampigie jamaa yake mmoja amsaidie vihela kidogo kwa ajili ya kulipia kodi, lakini yeye naye akamkatalia mbali kwamba naye bana ana shughuli zake nyingine nyingi, kwa hiyo hawezi kabisa kutoa hela. Akapita kwenye duka moja ambalo alienda kuomba kazi, lakini jamaa akamwambia kwamba kuna part time ameshampata ambaye anafanya kazi hapo, ambaye kimsingi ni Giliong. Akaamua basi kuondoka baada ya hapo. Then scene inahamia kwa Jin, anaambia mchawi yule mama amepass like a shadow, unajua ilikuwa ni wewe? Anasema hapana, ilikuwa ni wewe, au maneno yako umeshasahau? Wewe msubiri, mimi nilikuwa nataka tu ajifunze kwamba alilofanya sio sawa, not dying kabisa. Dada sikia, kwani revenge inamaanisha nini? Hata kama mimi sikutaka afe, nilitaka tu wewe sikia, sipendi wanafiki. Akamshika akamtupa huko. Revenge ni revenge, kama unataka hiyo ndio wapata, ujifunze sasa kudeal nayo. Mwanaume alitoka akakimbia sana kama kichaa, japo mvua ilikuwa yanyesha, lakini aliona kama usiku ni mkavu tu. Anawaza huyu mchawi kichaa asije kaniua na mie bure, bana niondoke zangu tu. Kesho yake akaenda kwa msiba yule mama, akaomba msamaha, kweli ilikuwa sio tamanio lake kabisa. Anasema nisamehe sana mazaa. Mchawi anamwangalia tu. Kutoka hapo akaenda hospitali. Kufika kule akutana na Giliong, ikabidi watoke wakaongee. Jamaa anasema yuko hapo sababu walipewa adhabu ya therapy sababu ya kosa la kupigana mara mwisho mpaka wakakutana pale polisi. Giliong anasema nimeamua tu nichukuliane na hali alafu nifanye hiyo therapy, ikisha basi niendelee na maisha yangu tu. Basi baada ya stories kidogo, dada akaambia kwamba yeye anataka akwende zake. Wakaagana vizuri tu, lakini kajamani kama kameanza kumpenda mdada, yani binti kaondoka, lakini yeye bado anachekacheka tu. Sasa next day ilikuwa siku ya mtihani wao, huku class wameingia wanafanya pepa, simu ikaanza kuita kwa Yongjae. Mwalimu anauliza mpuzi gani ukaingia na simu class? Anachunguza, kumbe ni Yongjae. Mwalimu akaisha kumfukuza tu, lakini ilikuwa ni wale wahuni wamemfanyia ubaya, na Giliong alikuja kugundua baada ya pepa, maana kwanza wale jamaa walianza kumtania kuhusu huyo rafiki yake. Muda huo Yongjae akaingia na kuchukua begi yake, rafiki yake anajaribu kumuita lakini jamaa hataki kabisa. Akajaribu kumkimbilia, mguu kateguka. Ameenda kwa daktari, anaambia bwana, sema hapo ulifanyiwa upasuaji mara mwisho pamepata kama kutoneshwa hivi ama pameteguka, so ni kama inabidi ujiweke pembeni kidogo na masuala ya kukimbia kimbia, sijui riadha riadha for a time ili mguu uweze kuwa sawa. Jin yeye akaenda kukutana na rafiki yake ba na kuanza kumuuliza scenario nzima ya aliyotokea, kwamba yeye bado haamini kwamba maneno yake ndio aliyomuua yule mama. Najua hapo aligombana na yule mchawi, bibi kama anataka kumuua na yeye anasema hivyo. Rafiki yake anapayuka. Handsome alikuwa ni jamaa mmoja kwenye TV pale, ni mwandishi wa vitabu anaitwa Tom Kim, alikuwa akifanya interview. Sasa rafiki yake Jin anaonekana kumpenda, kwa hiyo akashindwa kujizuia mbele ya watu, anasema jamani, huyu kaka ni handsome, lakini sio ligi letu aise, tuishi tu kwenye level zetu, acha tuishi tu kawaida. Hasa hiyo ndio pointi pekee ambayo Jin alichukua kwamba tuishi kawaida. Anaambia ndio, kuishi kawaida sio kwamba ataniwa wala nini, si mchawi tu wa kawaida. Sasa I don't know pombe inaleta vitu gani ama confidence gani kwa mtu, sababu alivyotoka hapo akaenda mpaka kwa mchawi pale mgawani. Kufika pale kwa mchawi, mchawi mwenyewe akashangaa kwamba mbona unakuja kizembe namna hiyo kwangu? Mwanamama akavuta kiti akakaa, akampora kwanza glasi ya wine na kuanza kuinywa. Anaambia msikio mwanamke, Tuwe sawa kwenye mkataba, maana kama kila mtu ambaye anasainisha mkataba anataka kunipanda kichwani. Haiwezekani useme kwamba tu mgahawa ni wako kisa umefanya maisha yangu iwe kweli. Mchawi anasema si mwisho nilikubaliana kwamba nitakuwa nakulipa kiasi fulani cha fedha kama kodi ya pango mwisho wa mwezi. Haitoshi we. Haitoshi bwana. Kuna umeme, kuna maji, kuna taka, kuna manispaa, kuna kodi la bango hapo nje. Hivyo unajua TRA wewe vizuri wewe. Alafu umeniajiri pia na mimi, nalipwa shilingi ngapi? Mama anasema basi nitakupa 50 50. Hapo hakika sasa. Hayo ndo maneno. Kisha akasimama. Kutoka tu hivi. Anasema bora mgahawa uwe maarufu ili tu tunapata hizo hela kweli. Sio tunakaa tu hapa kizembe. Kisha huyo yani kasahau kabisa kwamba yeye ndio alimkimbia mara ya mwisho. Basi upande mwingine Giliong alikuwa ameenda kumtembelea jamaa yake, lakini anakumbuka maneno ya walimwengu wale wa shuleni kwamba wakiwaza wao ndo wamegombana, kwamba hata mara ya mwisho walipigana mpaka wakafikishwa polisi, na hata kuna namna Yongjae anadhani mambo yanakuwa mengi kwake na yanaharibika sababu jamaa naye anajihusisha nayo. Kafika kumuona mama akasema hebu kamuone rafiki yako, japo alikuwa anasita sana kwenda kumuona. Anaambia tangu alale hapo hajasema neno lolote kabisa. Ile anafika mule ndani kitandani pale alipolala, anasema jamaa, najua hutaki kabisa kuniona, lakini nikasema nikufikirie brother yangu, nije nikucheke basi nione hali yako inaendeleaje. Kwa nimefika na nimekuona, naona uko salama, na sasa basi acha niende zangu tu, wewe pumzika. Jamaa anasema tu nitafanyaje sasa kaka? Yaani nimesoma kwa bidii zangu zote, alafu wale wajinga wamenifanyia uhuni. Unajua baada ya pale nilienda juu ya jengo la shule na kutaka kujirusha, lakini nikaishia kuogopa. Inaonekana hata kama nauoga, lakini bado nataka kuishi. Lakini kinachonisikitisha zaidi ni kuwa nitaishi hivi mpaka lini sasa kaka? Next day mgahawani kule mchawi anakutana na jini. Anaambia umeshakuwa soba? Maana ni kama vile una katabia fulani ka kulewa lewa. Anaambia sikuwa nimelewa, ni vitu nilikuwa na vitu vingi kichwani. Alafu huu ni mgahawa wangu. Nope, mchawi anasema. Lazima huu ni mgahawa wangu. We, ni wako tangu lini? Binti, usijisaulishe kwamba ulisaini mkataba, lakini akauchukua. Hii mbona hata sikusaini mie? We bwana, sikia. Sababu tufanya kazi pamoja, kuna sheria zabidi kufuatwa. Moja, usinijibishi nikikupa oda. Mbili, usile chakula changu nilichopika hata kama ni kiporo. Tatu, mgahawa huu wafunguliwa na kufungwa muda ambao mimi nataka. Nne, tutafanya kila kitu nitakavyo mimi. Ah, jamani, sasa maana masharti gani? Kwanza tunaanza na interior, lazima tuibadilishe hii ikae kwa namna ambavyo mimi nataka. Shuleni kule Giliong alikuwa amekaa mahali peke yake. Mwalimu wake akaja, ananiambia nimepata habari kuhusu mguu wako kutoka kwa mwalimu wa michezo. That means hutaweza participate kwenye mashindano. Lakini I hope tu hautaamua kuacha na shule kwa sababu hiyo. Akajaribu kumpa na moyo pale kijana kwamba mambo yatakuwa sawa. Unaweza kujaribu pia mwaka ujao, mambo yanaweza akawa mazuri, Mungu akafungua njia alafu mambo yaenda. Lakini kwa Gil ni kama tumaini lote limeondoka. Haelewi kwa nini vitu kwake havimuendei kama anavyotamani. Akaamua kama vipi naye akajitupa tu gorofani kesi ishe. Lakini hapo hapo akapiga simu na Yongjae. Anaambia kaka, situkubali kushindwa nao wajinga kaka. Gil anaambia kaka, umefanya maamuzi sahihi sana. Wamaliza kuongea naye akaamua hapana, acha nirudi kufight. Kwa nini nife kizembe? Muda huo mgahawani, mtaalamu anaitwa Mr. O akaja kufanya maajabu yake ya kupabadili pale kama jinsi ambavyo madam alivyokuwa anapataka. Binti anaingia, anashangaa, hey, hapa ni vipi? Mbona pamechange namna hii? Ndio jamaa anatoka na kumuuliza umepapenda? Anashangaa, huyu anayeniambia nimepapenda ni nani? Anakumbuka, ah, atakuwa Mr. O. Anamjibu, hey, ndio hapa uhakika sana. Mara akaingia madam mwenyewe, anakagua pale. Mr. anasema sababu tumeanza kazi mpya, nimeamua kuleta zawadi. Akampa dada, anaambia ni uwe inaitwa Mandrake. Kwa nalo makini maana lina kelele kidogo, akampa na mfagio. Binti anasema, he, usiniambie huu ndio usafiri sababu ni mgahawa wa mchawi. Anaambia hapana, wewe ni kwa ajili ya kusafishia binti. Vipi wewe? Ah, sawa, nilifikiri nilio. Baadaye wamechili mgahawani, Jini akasema kwani tusiite tu siku ile call it a day, maana hata hivyo hamna hata mteja aliyeingia ndani. Madam anasema hapana, kuna mtu atakuja, wewe usijali. He, nani tena muda huu? Madam anambia muda ukifika wewe utajua tu. Wamekaa kidogo, mara Giliong akaingia. Binti alishangaa sana. Kijana anasema nakuapia kwa Mungu, wallahi sikujua kama nitakukuta humu ndani. Mimi nimekuja tu ili nile. Miss Witch anasema kama ni mteja basi akae. Sasa binti anajua mauzauza mle ndani, ukila chakula nini ambacho kinakutokea? Anasema hapana madam, huyu sio mteja, ni mtu tu tufahamiana, amekuja kunitembelea. Madam anasema hapana, kila ambaye anakuja humu ndani ni mteja na sheria wazifahamu. Akija mteja anasikizwa, anapewa chakula na tuna grant wish yake. Sasa mmesema wish? Jina anambia, hebu kijana tuongee kidogo hapo nje. Jina anambia sikia kijana, wewe unaonekana kama bado ni mdogo na una long way to go. Sasa huku alichokisema madam ni kweli na bayana kwamba ukila hapa basi wish yako inakuwa kweli, lakini huwezi jua mdogo wangu kama kweli wish yako itakuwa kweli au ni la. Waendelea kuongea, mchawi akaja.
Wewe utaoda ama ukwende? Kwani mtakaa hapo usiku mzima kama ni watchman? Jamaa akawa ameshaamua kwamba basi lolo na liwe, ataingia tu mule ndani alafu ata make wish pamoja na kula chakula. Lakini akamwomba mchawi kwamba wish yake iwe siri. Kwa hiyo hata sisi atuambiwe kwamba amewishi nini. Basi madam akaanza kutengeneza chakula pale kama kawaida yake. Madam anaendelea na kupika, jini anakuja, eti madam, hebu kaniletee viungo kule chini. Akawa amemkatisha hapo hapo, jina la Mandrake pia. Katoka kuchukua jani, mtu kaanza kuongea, jamani inauma. Walishtuka, jini akashindwa hata kuongea. Aliambia madam, madam, umesikia umeongea? Madam anasema ndio, si Mandrake, wategemea nini? Huo mtu unaongea. Sasa si mngeniambia mapema kwamba ndo tabia yake. Yaani umeshauri kuniongelea out of nowhere I say. Basi wakapika chakula, wakampa jamaa akala, lakini Jin anashangaa mbona kijana anakula kwa bashasha. Kisha alipomaliza kula akanyanyuka huku ana furaha kweli kweli na kuaga. Lakini madam akampa na business card yake, wakati hajawahi kabisa kumpa mteja yoyote yule ambaye amesha kupita business card. Jin anauliza, anaambia wewe tulia, business ni kwangu mimi na ndo naamua ni cha kufanya. Jin amerudi nyumbani kwake usiku amelala, akaanza kupata ndoto yule mama Kiong yuko pembeni yake, akawa ameishia kulala kwa hofu tu, anajiambia inabidi sasa hivi nizoee tu sasa, hamna namna. Kesho yake anaingia ofisini anamkuta Giliong, alafu madam anasema kwamba huyu anataka kuwa part time wao. Lakini madam huyu bado ni mwanafunzi. Anaambia mimi ndo ambaye ninaamua nani nichukue na nani niache. Kwa hiyo iache tu jinsi ilivyo. Sawa binti. Basi ikabidi binti azoee tu na mazingira. Usiku umefika, akaingia mtu kama mteja. Wamemkaribisha vizuri, akachomoa kisu. Anaambia mikono juu. Akaja madam, kwani kuna nini ambacho kinaendelea huko ndani? Ndo akakuta kajamaa kamemwekea kisu Jin. Sasa yule jamaa aliyemwekea kisu Jin ni stori za kwanza kwanza ya watu wa tofauti na sako tunayojua katika filamu ambao wanaanza kuja kwenye mgahawa huu ili kutimizwa wishi zao. Yule kijana alipokuwa mtoto kabisa, ndoto yake ilikuwa kwamba aje kuwa dokta ili aweze kumtibu baba yake, lakini pia anamwambia kwamba atakuwa na hela mingi sana ili wazee wangu msiwe na shida. Sasa hapa ni miaka baada ya flashback hiyo na ni masaa kabla ya tukio la kumwekea kisu Jin. Yuko kwenye interview, lakini tumbo limembana kwa tumbo la kuhara fulani hivi, tumbo ambalo hatuwezi kulishikilia. Anaambia yule ambaye anamsimamia habari, naitwa Bayon Ki, ilikuwa ni dream yangu sana kufanya kazi na nyie. Akaanza kupa pale mistari mingi ili aweze kumuelewa, lakini mwana anajiambia da, sijui interview inaisha saa ngapi ya Rabbi, aibu hii mtu mzima nikilimwaga hapa. Wanaambia haya, maneno ya mwisho wewe Bayon ambayo unaweza kutupa sisi tuweze kusikiliza. Anaambia mimi mkuu niko tayari kufanya chochote tu, yani masharti yote ambayo mko nayo mimi niko nayo tayari, hata kama ni kufa kwa ajili yao niko tayari. Anambia he he he, mzee taratibu, maisha yaendi kinamna hiyo kwenye ofisi hii, mtu afi kwa sababu yetu. Anataka jitetee tena, wakamuhama. Baadaye sasa yuko toi anajisaidia, anasema da, sema wale wote ni vigongo, mimi nitatoboa kweli. Sasa wale waliofanyishwa interview nao walikuwa mule wanasema, yani tumefanya interview bure tu ili mradi tu basi ionekane. Yule jamaa 516 mtoto wa pili wa CEO yule. Sasa wategemea nini? Hao watu waliokuja si kazi bure tu. Da, jamaa alivyosikia tu hivyo akakata na tamaa kabisa. Mgawani jini amekaa na tafakari lile ua akalishika likaongea tena, akashtuka tena. Maana mwambia hebu acha michezo michezo, njoo uchukue hivi vipeleke chini huko store. Akawa anasoma pale. Chozi la kwanza la mtoto, Jumapili siku ya mwisho ya mtu anayeumwa. Madam anambia unaweza kuelewa ambacho kimeandikwa? Anasema ndio. Basi madam anambia wewe utakuwa na kitu wewe, sema hukijui tu. Kisha akachukua mzigo mwenyewe na kuupeleka. Anamuuliza eti madam, kwani Giliong aliwishi nini jana? Anaambia unampenda kwani? Buyo, aigo, hapana. Basi akaondoka. Muda huo mwanetu Bayon yuko kibarua cha buku 5 kwa siku, kabeba masimenti mazito anayahamisha ili aweze kuchanganya zege. Wazee pale kisha wakamkaribisha kahawa, lakini wewe mbona kama bado mdogo sana, si wabidi uwe chuo hivi ama ndo unamaliza maliza utafute ajira au kafanya basi mtihani wa taifa uweze kupata kazi tu kidogo ya uhakika. Hizi ni kazi ambazo tumeshaenda age ndo tunaofanya ili mali tu siku ziende tufariki basi. Anasema nina mikopo hapa kutoka bodi ya mikopo kama yote na wanataka hela yao. Kwa hiyo bora tu nifanye kazi hizi niweze kulipa. Ah, wazee anambia aigo, pole sana. Mwisho akarudi magetoni huku ananyatanyata tu, ameingia tu ndani, baba mwenye nyumba naye alikuwa anakatiza. Akakutana na mtu mmoja, anambia sasa hivi hujamuona huyu jamaa wa chumba hiki? Jamaa anasema hapana, wallahi sijamuona tena. Ikabidi mzee aforce kufungua ule mlango. Anafungua mlango ni kama haufunguki hivi. Basi mzee akaamua kusukuma sana kusukuma sana kusukuma sana, mara ukafunga akampata dogo, kisha akaamua kumfukuza hapo hapo. Dogo akafika chini akakaa mahali fulani haelewi, kisha mama akampigia simu. Eh, mama niambie. Akafika na kasmile pale ili mama asihisi kitu.
Mazungumzo hayaoneshi lakini kwamba kutoka hapo walizungumza nini. Lakini kutoka tu hapo jamaa akaenda kuiba kisu kwa mantilie mmoja, kisha ndo akaenda kuiba kwenye ule mgahawa. Nimesema toa kadi, toa hela, toa kila kitu ulicho nacho, hata chakula Afrika kwenye hii rambo. Sasa alipotoa ikadondoka, ikabidi jini basi afanye kuiokota. Na yeye akawa anaiokota, kwa bahati mbaya jini akaishia kumgusa. Memory zote ambazo alikuwa nazo zikamjia, hasa zile memory ambazo alikuwa akiongea na mama. Eh, mama, nitapata tu kazi, usijali mama, niko sawa kabisa. Ndo binti kugundua kwamba jamaa ana shida na uchumi na maisha yake yako vibaya sana. Ile bado tu anapiga kelele, mchawi akaja. Nini ambacho kinaendelea hapo? Ndio anasema huyo mkuu, tia kila kitu. Mchawi anasema yaani waje kunitisha mimi kwenye eneo langu. Akamshika jini, mimi nitamuua huyu. Wanajua vizuri wewe, usinisogelee. Akasogea mpaka kwenye ua. Ile kaisogelea tu akaligusa. Usiniguse mimi, nimechoka napumzika. Ndugu aliishia kuzima tu, maana haamini alichokisikia. Baadaye wamempepea, wamemwamsha. Hasa sasa kichwa kusibu. Anasema tu samahani jamani, nilikuwa nimepitiwa mambo mengi, alafu kukosa ajira na presha wazee. Kwa mimi naomba mnisamehe tu jamani. Mambo yanaongeleka jamani, ni maisha tu. Sema akaanza kulalama pale pia. Sasa kwani mimi kila siku ni mimi tu? Yaani mimi ndo nimeandikiwa fungu la kukosa tu mimi kila siku. Bado masema acha kulalama, weka oda. Niweke oda? Oda ya nini? Anaambia weka oda ya chakula alafu wish yako itakuwa granted. Kwa nini una wish gani? Anasema mimi wish yangu ni kupata kazi katika sehemu ya kueleweka na kupata mshahara ambao unaeleweka. Hicho tu. Sasa sivyo. Alafu wish yenyewe mbona hata sio kubwa sana. Lakini jini anaambia Bayun, sikia, chukua muda kufikiria kama kweli waitaka au vipi. Mchawi anasema kutaka ama kutokutaka ni juu yake. Wewe ni nani umuingilie? Akaondoka. Basi ikabidi naye amfuate kuongea na madam. Jamaa anasema jamani, samahani, naongea nini lakini mbona siwaelewi? Gideon akamchukua na kumueleza kila kitu kuhusu mgao. Jamaa anasema kumbe ndo hivyo. Kwa hiyo yani, kwa hiyo concept ya huu mgahawa ni kwamba ni wa kichawi. Aize, alo madam yuko smart. Gideon anambia ni kweli tena, ukiishi jambo lako linakuwa kweli. Yaani kwamba jambo langu mimi lolote ile ambalo nataka linakuwa kweli. Wewe bwana sikia, si ni wanaume bwana, wewe waite tu polisi. Mimi niko tayari tu kulipa nilicho nikifanya ndugu yangu, hata kama ni kukaa jela hamna shida. Jamaa anambia ni kweli kabisa rafiki yangu, hata sikudanganyi, ni uhakika. Basi baada ya hapo Bayuni kupata uhakika akarudi kuoda kile chakula. Basi akina mama akawa akipika pale, jini anamuuliza mchawi, kwani wataka kuchukua nini in exchange? Anasema mkono. Eh? Umesema? Hivyo leo mkono una umuhimu gani kwa mtu ambaye anafanya kazi? Kwanza mbona wish yake sio kubwa madam? Madam anasema mkono au maisha. Akampa na mfano pale. Anaambia ni kweli ni bora mkono, lakini basi mpunguzie tafadhali. Basi baada ya hapo mapishi yalivyoisha, jamaa akawekewa chakula. Jini anaambia hii ni kuku imechemshwa na kutengenezwa vizuri kabisa. Ukila basi kile ambacho umekiwish kitakuwa kweli, lakini kuna gharama ya kulipia. Akauliza sasa gharama ni ipi hiyo? Madam anasema ni mwili wake. Anasema mwili wangu tena? Madam anasema nadhani vidole viwili vinatosha tu. Akawaza hali ya home, akaamua kujipa moyo tu kwamba kama kweli itatiki basi acha liwalo na liwe. Sasa alichokiwaza yeye kuhusu kwamba hao jamaa wanachukuaje kidole, kwanza wanambananisha mtu kati, alafu madam anachukua na shuka hilo, alafu wanakatwa vidole. Basi akaweka vidole vyake pale kwa ajili ya kuweza kukatwa. Madam anasema we, kuna unachukuliaje wewe? Hebu kula chakula hicho kabla kijapoa. Alipoanza kula tu kama wengine waliopita, anadai kwamba chakula ni kizuri balaa. Alipomaliza kula akawashukuru watu wa pale kwamba jamani, shukrani sana. Shukrani pia hata mjanitia polisi wala mjanitia mwizi, maana ingekuwa wengine huko Kariakoo nilikuwa nishakufa. Baada hapo akaondoka akiwa na tumaini la kwamba jambo lake litatimia kama alivyo ambavyo ameahidiwa. Akiwa anatembea kwenda kulala anakojua huko, mara akakuta dada mmoja kama anachukua kitu chake hivi ama anapigwa. Akauliza, jamani, kwani nini hapa kinaendelea? Mama anasema nisaidie tafadhali, ataniua. Lakini jamaa anasema wewe nenda zako tu, ni issue za wapenzi ziingiliwe. Jamaa anasema siwezi kuondoka ese, unamuonea dada wa watu. Jamaa akaanza kumfuata. Yeye anaambia mzee, nitakuitia polisi. Jamaa akachoma kisu, ile scramble forward and partition off, Castle Otto von Bismarck akatokea. Bayuni akatolewa koloni ya vidole vyake, na ndio hivyo mchawi alikuwa akichukua malipo yake. Siku kadhaa mbele, Gideon anakuja kumuonyesha video ya jamaa akiwa anapongezwa na jeshi la polisi kwa kitendo cha kishujaa cha kumkinga mwanamama. Yaani hiyo video alikuwa akimuonyesha Jin. Wakawa basi wanatembea pamoja kwenda kwenye majumbani kwao huko. Sasa mama akawa anauliza hivi, wahisi ndoto ya huyu mtu ilikuwa imetimia kweli? Gideon anasema hoping so, bila shaka itakuwa imetimia. Kisha akamwacha mwanamama, maana wanakaa mitaa tofauti. Muda huo ndo akawa anapita pale pale kwenye mgahawa yule bi mkubwa aliyofariki sababu yake.
Picha za ile asubuhi ambapo alivyoamka akakuta wanamtoa zikawa zinamjia kichwani, yani kama vile flashback fulani vile na play, lakini akaamua kusonga na safari yake tu. Kafika kwenye crossing ya zebra akakuta dada mmoja anavuka bila hata kuzingatia, yani kama vile ana stress hivi, akamvuta nyuma kumuokoa, lakini ghafla memory zake zikamuingia, ni kama mtu fulani ambaye anateseka sana na mapenzi, lakini hata hakusimama kumzingatia aliyomuokoa, bado tu alikuwa shwari, akavuka barabara. Kwa hiyo Jin ile shizi alivyomaliza anakuja kushtuka hivi, yuko mwenyewe amekaa pale chini. Akatoka mpaka nyumbani kwake, amelala, akaanza kupata ndoto. Mara Beyoni anamkamata mwituni, alafu vidole vyake vimekatwa. Anaambia, "You want to hit a dream come true, hii ndio dream come true." Kisha akaamua kukimbia. Alipoamua kukimbia tu, mara akaanza kuwa mdogo, yani kuwa katika ule umri wake alivyokuwa mdogo kabisa kule msituni peke yake. Akajikwaa, mara kuangalia juu, kuna mtu anampa mkono na si mwingine ni yule witch. Mwishowe akaishia kushtuka tu na episode number 3 ikainaishia hapo. Asante sana, mie naitwa Winani. Kama kuna lolote basi niandikie hapo chini kwenye comment section na mie nitahakikisha kuna nalo sambamba. Asante, kwa heri.